Habari za leo ndugu mtazamaji na msikilizaji wote mnaonifuatilia katika kurasa wangu huu wa YouTube. Kama hujasubscribe channel hii, naomba uweze kusubscribe maneno mekundu ili uendelee kupata masomo vipindi vingi na vizuri katika kurasa huu. Naomba uraki au kengele hapo usubscribe channel hii kwa masomo na mwendelezo wa vipindi vingi vya Dr. SHARiFU. Namba zangu za simu naandika na kujumlisha 2574532890, ambayo ina WhatsApp, ambayo inapatikana na Imo. Unaweza Instagram au kanipata kwa Imo katika Dr. SHARiFU SHARiFU au kanipata Telegram Dr. SHARiFU SHARiFU. Na leo mbele yetu nimekuletea dawa hii, dawa yenye maajabu makubwa sana. Dawa hii inaitwa Mwinura au inaitwa Livumbashi au inaitwa katika majina mengi, ina kazi nyingi sana. Lakini leo nilishaizungumzia baadhi ya masomo. Dawa hii ni nzuri kuua uchawi, unatumia kuchukua mizizi yake na majani yake unachemsha asubuhi na jioni unakuwa unakunywa. Pia inasaidia kwa watu wenye matatizo ya kisukari au presha, unachemsha unakunywa dawa hii. Na pia kama wewe mwanamke sehemu zako za siri zinakuwa zinakuwasha mara kwa mara, chukua unga wake huu uwe unatawazia sehemu zako za siri. Na kama una majini, dawa hii huwa unajifunika kwa unatia kwenye maji, unakuwa unajifunika mvuke wake pia, au unachoma unga wake huu. Na katika simu yako ya biashara unaweza ukachoma unga wake kwa unamwagilia na jivu na sukari, basi itaondosha ule ubaya na mambo yataenda vizuri. Na pia mti huu unaweza ukauweka katika kazi yako au kwenye kilinge chako au kwenye biashara yako au ukaupanda. Ni mzuri ndani ya nyumba, unaleta baraka, unaleta mambo mazuri, na pia ni dawa nzuri ya kufukuza umbu. Unachukua matawi yake unachoma ndani ya nyumba, umbu zinakimbia na haziwezi zikakaa katika sehemu hiyo. Dawa hii ina mambo mengi sana, inasafisha mwili wako, inaondosha mikosi, majini, balaa zote. Kama kuna mikosi pia unaweza ukachukua maji yake ukachanganya na dawa za kina kasera, kina nyainga, kina rubijo, kina runguta, kuna mtalingo kingo, kuna kasanda, kuna ndaja, ukachanganya na kananamba, ukaanza kuoshea katika mji wako. Kama mji wako kuna mtu amekufa, hii dawa waoge, wachukue dawa hii na muosha fedha, wajisugue, watarudi katika hali yao vizuri. Hiyo ndiyo kazi ya mwinura huu au muvumbashi huu. Ndivyo unavyofanya kazi nyingi za presha, za kisukari na magonjwa mengi sana ya kichawi, inafanya kazi ya namna hii. Na pia dawa hii kama mtu wako ana mizimu ya kichawi, inamwambia aroge, unachukua unga wake unamchanja katika dole gumba, vidole gumba vyote na miguuni na utosini na mgongoni na kifuani, basi itazuia hiyo mizimu asiweze kuroga tena, isimfuatilie katika mambo ya kichawi au kumfundisha uchawi. Hii dawa inazuia pia uchawi kwa njia hiyo. Endeleeni kulike na kushare na kusubscribe channel hii na kucomment, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki inshallah. Ukiwa na tatizo unaweza ukafika ofisini kwangu jijini Mwanza maeneo ya National, au ukafika Dar es Salaam maeneo ya Banana, au ukafika Kenya maeneo ya Nakuru stage. Namba zangu za simu utaziona pia hapo chini. Hata kama uko mbali unaweza ukapata usaidizi na ukashauriwa namna ya kufanya na mambo yakaenda vizuri. Mungu awabariki sana. Endeleeni kulike channel yangu hii.